Subscribe Miujiza TV.
Yo, pull up. Hivi kumbe dagaa ni samaki wadogo ambao bado hawajakomaa. Ndivyo hivyo nakaribisha kutazama Social Click ya Muujiza TV. Inaitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi yetu ya ushindi. Asante kwa Mabazo Tanzania, lakini pia asante kwa Kweli Clinic. Leo niko na Esther, niko na comedian, niko na mwanasiasa all the way from Tanzania, anaitwa One. Story ni mbili tu kuhusiana na mambo ya kisiasa, alafu nadondoka kuhusiana na issue nzima ya tasnia ya filamu imekaaje, anafikiria nini, lakini pia kupa hope kwa kijana ambaye una nia ya kupambania career yako ambayo uko nayo. Asante kwa timu nzima ya Muujiza TV, asante pia kwa Hajda nyuma ya kamera, bila kumsahau mwanangu sana Sajo T3A. Pole, mambo vipi bro?
Ah, fresh fresh, inakuwaje?
Sana kama kawa.
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Ah, mwingi sana mpaka unamwagika.
Hebu tutazame hapo kamera kidogo, maana naona sasa hivi muonekano wako dread, lakini na mambo kama hayo, umekula zako cheni, umekula jinsi chambua, alafu naona umekula zako nyama cheki na pia necklace kwenye mkono. Mafanikio yetu ni nini One?
Ah, mafanikio ni harakati tu za maisha, kujitafutia riziki. Si unajua tena wakati huu wa ujana, yani tusipopambana sasa hivi fainali uzeeni, inakuwa fedheha kubwa sana uzeeni kama una kitu.
Tunaamini sasa hivi ndio wakati sahihi wa kupambana kama vijana.
Kabisa kabisa, yani usipotafuta miaka 20, miaka 30, ukifika 40 wewe unakaa benchi tu.
Okay. Hivi ushasikia neno ATM?
ATM. Ah, ATM naisikia.
ATM ina maana gani mzee?
Yaani ufafanuzi kabisa wa ATM sifahamu, Ah, yani sifahamu, sijai kuuliza au sijai kukutana na neno ambalo kirefu cha ATM.
Ina mambo mengi. Ah, sawa basi mimi nilikuwa nataka nikuchakate medula kidogo tuone kwamba oya nje na sanaa mambo mengine tunafanya mtaani.
Ah, hapo tena michezo ya shule.
Safari ya One kufika kwenye platform kubwa kama Huba, lakini pia kufanya kazi na mtu kama Mkojani. Natamani ushare experience na watazamaji wa Muujiza TV, safari yako ilianza wapi na lini mpaka kufikia ile hatua ambayo watu walikuona wakasema okay, huyu mtu atafit kwenye ngo hii?
Okay, safari yangu ilikuwa ni ndefu sana. Nimeanza 2018 mwishoni hivi kwenye mwezi wa 11. Na nilichukuliwa kama ni mtu ambaye ni extra. Lakini katika hali ya kujipambania na watu kunisaidia ndipo kipaji kikazidi kukua. Nakumbuka hata nimefika kwa Mkojani nilikuwa tayari nimeshafanya kazi na wasanii wengine wakubwa wakubwa kina Lingo. Umeona, ndo Mkojani akaniona tukafanya Mr. and Mrs. Mkojani. Na baada ya pale tukafanya nyingine inaitwa Binamu, tukafanya na nyingine inaitwa Bosi. Hizo zote tumefanya na Mkojani.
Kufanya kazi na mtu kama Mkojani at way back walikuwa wanasema mbona kama Mkojani akifanya kazi na wasanii wadogo kama ananyonya sana. Hiyo upande wako wewe ilikuwa haikuathiri au hujawahi kusikia issue kama hiyo?
Mi brother alipokuwa ananitweet, hakunitweet mi kama kwa kuninyonya, yani alinitweet kama mdogo wake na alikuwa ananielekeza nini maana ya kazi, lakini sasa kama unavyosema kuna mtu na mtue. Kama labda kuna wengine alikuwa anawanyonya ni wao, lakini mimi alinitweet kama mdogo wake. Sikuwa hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya, hajawahi kunidhulumu. Ni hivyo.
Upishi wa kazi za movie unakuwa na changamoto zake sana. Yaani wanasema kwamba mtu akiingia kwenye tasnia hii ya Bongo Movie, yani kutoboa inahitaji sana, yani ile ugengengengi sana, yani ile ugumu sana, mapambano na mambo kama hayo. Tofauti na wenzetu ambao wasanii wa Bongo Flava, akiachia jiwe kidogo anaenda mjini. Hiyo ukisikia kitu kama hicho, maneno kwa watu haikukati kwa asilimia kadhaa kwenye kazi zako?
Kimsingi ni kweli maneno hayo yapo na uhalisia huo upo, lakini tunasema ni kama Mungu baraka zake tu akikushushia. Kuna mtu anaweza kucheza mbili au tatu movie afu hapo hapo likawajiwe, lakini kuna wengine ambao wanasuta sana. Mimi nishakutana na watu ambao wamekaa kwenye makundi zaidi ya miaka 5 6 na mpaka leo bado hajafanya kitu chochote wala hajawahi kufanya na msanii wote mkubwa. Lakini niseme kama baraka au Mungu tu akikushushia. Hata kwenye mziki kuna watu wanashinda sana studio, kuna watu wapo muda mrefu washapita kwenye haya manani ma audition, umeona, lakini bado mpaka leo hawajatoboa. Lakini kuna mwingine unaweza kukuta tu ngoma yake moja mbili kapiga chorus chuma imeenda mjini. Kwa hiyo ni baraka tu Mungu anakushushia basi na kwa hiyo.
Tamthilia sasa hivi zinalipa.
Kimsingi tamthilia zinalipa na uhalisia uko hivyo. Tamthilia zinalipa, kuna watu wanalipwa laki na kuna watu wanafika mpaka milioni.
Zinalipa kwa kweli kimsingi. Hata sisi kwenye hata underground inalipa, yani tofauti na zamani kwa tamthilia unaweza ukatoka ukaenda ukafanya ukimaliza pale unajipukuta tunawahi nyumbani. Inaitwa pole kwa kushiriki, asante na kazi.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimechangia kwa asilimia kubwa uwepo wa ulipaji mkubwa wa upande wa tamthilia nje na filamu?
Kwa sasa hivi tamthilia au niseme soko limebadilika kutokana na serikali yenyewe. Serikali imetengeneza misingi mizuri, umeona kwa sasa hivi na kuboresha, na sisi hata wasanii imetugea chachu, kwa sababu serikali sasa hivi inatuangalia, inatuona, inatusaidia. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumekuwa tukipambana tutoe kazi nzuri, unajua, kwa sababu walaji ni watazamaji. Watazamaji hawataki vitu vya uongo uongo, kuongopeana kama zamani. Jini anavuka barabara anaangalia kushoto na kulia, jini anaogopa matope naye anakanyaga kanyaga na nani, anaogopa miba. Sasa hivi na sisi tunaboresha, na maana tunafanya vitu kwenye uhalisia.
Safi sana wewe. One na tamani ushare uzoefu wako na baadhi ya madirector ambao umefanya nao kazi. Director gani ambaye alikupa ugumu kwa mara ya kwanza unaingia kwenye tasnia nzima ya Bongo Movie? Yaani kuanza kufanya kazi na director fulani ilikuwa kwa kweli ni kipengele, yani kama kichwa ni barafu hivi.
Mimi bado sijakutana na director ambaye naweza kusema kama alinipa ugumu. Hapana, sijawahi kukutana nao, lakini nimeona hivyo kwa watu wakipata ugumu na nimewahi kushare story na wasanii wenzangu. Kuna bwana director fulani nilifanya naye kazi, alinipa ugumu, lakini mimi binafsi sijawahi kukutana na director ambaye amenipa ugumu, yani kunielekeza na mimi nikaona hii ni ngumu. Hapana, sijawahi kukutana nao.
Katika movie ambazo umewahi kucheza, ipi kwako unaona ni the best?
Best sana zipo nyingi, lakini best sana sasa hivi ni Uba.
Uba.
Uba ndo best sana mimi kwangu. Na Ni kweli kwa sababu ni tamthilia na ni tamthilia kubwa, inaonekana sehemu mbalimbali.
sababu ni tamthilia.
Na hata simu nyingi ambazo zinaita ni watu wana sasa hivi nakuona umeingia kwenye Uba. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, na ikizingatia kwa sababu mimi ndo naanza.
Nadhani pengine labda DSTV ameipa thamani sana tamthilia kwa hapa nyumbani.
Ni kweli, na ndio maana unakuta mpaka leo bado inaendelea kudumu, ishakaa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, umeona. Na ukishaona kitu kimekaa kwa miaka mingi, si unaona kama Isidingo wenzetu South Africa, ina maana kilikuwa ni kitu kizuri. Kitu kikishakuwa kibaya, na hii ni biashara, kitu kikishakuwa kibaya, hata DSTV sidhani kama unaweza ukaendelea kuiacha na nani kuendelea kuionyesha, ina maana lazima ataquit, lakini kama ni kitu kizuri basi wataendelea kuwa nacho.
Okay. Na neno moja kwa Lamata, neno moja tu unaweza kudefine Lamata mtu namna gani?
Ni director mzuri, director mzuri, na kitu cha kwake cha upekee ni yeye kuwa wa kike alafu kuweza kufanya kazi kubwa sana. Lakini ni director mzuri sana, anafanya vizuri. Yani huwezi kutaja madirector watatu ukamwacha Lamata. So sidhani kama inaweza kawa hivyo.
24, 25 ni kipindi cha uchaguzi, lakini nimepata fununu kwamba na wewe tayari umeingia kwenye siasa rasmi. Wewe ni nani kwenye upande wa siasa, lakini pia kuna kitu gani ambacho ulikiona kupitia mgongo wa jina ambalo kunalo kwenye move kama icon au pengine kama public figures, ukaona kwamba ngoja niingie kwenye ngo ya siasa? Kipi ambacho ulikiona mpaka ukaamua kuingia kwenye ngo ya siasa, lakini mlengo wako haswa ni nini?
Mimi harakati za siasa au kitu kilichonisukuma mpaka kuingia kwenye siasa ni kuona vijana sisi hatupo katika nyanja za ufanyaji wa maamuzi. Hilo ndio lilinisukuma kwamba kwa nini sisi vijana hatupo, umeona. Kwa hiyo ndio nikaamua kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo mchakato wangu ulianzia kwenye chama. Nikaanza kuwa katibu wa vijana wa chama. Nilipotoka pale nikasema hapana, mbona mimi naweza. Na mtaa ambao mimi naishi Buza. Lakini ni mtaa ambao alikuwa anaishi Madebe Lidai. Kwa hiyo na yeye alinisukuma sana kumuona kwa nini kijana mwenzangu anaweza kuifanya na mimi nashindwaje. Kwa hiyo na mimi nikafuata mule mule. Kwa hiyo yeye uongozi wake ulipoisha na mimi ndo nikaanzia hapo. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mashine ya Maji namba 5.
Buza hapo kwa mama Kibonge wengine naita. Kwa hiyo na mimi ndo niko pale na hizo ndo harakati zangu, na mimi nipo pale kwa sababu ya lengo la kuwasaidia vijana. Na kwa sasa hivi mimi mtaa wangu ni moja mtaa ambao umebarikiwa kuwa na viwanda. Tuna viwanda vitano. Lakini mpaka sasa hivi vijana 52 katika hivyo viwanda vitano nimepambana mwenyewe, wamepata ajira zile za vibarua. Wapo pale, umeona. Lakini pia na wengine wa kike weza pale pale grocery za pale nao nimeweza kuwatafutia, wako kama watatu. Kwa hiyo ndo hilo ndo msukumo wangu.
Ndio napambania vijana sana.
Ni kweli kwa sababu na mimi mwenyewe ni kijana. Ningekuwa mzee na mimi ningepambania wazee wenzangu, tungepambania pensheni.
Kwa baadaye tunategemea kufika kwenye ngazi gani? Yaani mlengo haswa ni kufika kwenye ngazi gani mpaka useme kwamba nikifika hapa basi tutakuwa nimepata pumziko la moyo, alafu vijana watakuwa wataneemeka zaidi.
Okay, mimi lengo langu ilikuwa ni udiwani toka muda mrefu sana. Na hili mimi na uhakika Mungu tu anisaidie pumzi, lakini mimi lazima nitakuwa diwani wa kata yoyote ile, lakini mimi nitakuwa diwani wa kata yoyote ile Tanzania, lazima niwe diwani.
Piga ua garagaza udiwani ni lazima.
Muamuzi pumzi tu.
Muhimu pumzi na bado tunaishi.
Bado tunaishi. Yaani hata nikiwa kitandani nitapambana niwe diwani.
Okay. One neno la mwisho la kumalizia kwa watazamaji wa Muujiza TV, lakini pia fan base wako na vijana. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukawashauri ukawaambia, lakini pia na wale ambao wamekata tamaa wanatamani kufika at least wewe ambapo umefika, kuna issue gani kubwa sana ambayo unaweza ukashare na vijana?
Kukata tamaa wakati uko kwenye umri mdogo, yani nazungumzia vijana, ni jambo baya sana. Yani uchawi unaanzia wewe mwenyewe. Yani wewe mwenyewe ndio unakuwa mchawi wa maendeleo yako. Ukikata tamaa wakati uko kijana. Mimi naamini kinachokata tamaa ni maiti. Maiti ndio unaweza kukata tamaa uweze kupambana, lakini vyovyote vile ulivyo kwenye maumbile yoyote, wewe kama kijana bado una uwezo wa kufanya vile ambavyo watu wanafanya. Kuwa msanii ni kufuata tu nyayo na kufuata maelekezo ya watu ambao tayari wameshatangulia, ukatuliza akili wakakuelekeza, unaweza kuwa msanii mkubwa, umeona. Lakini pia ukiwa katika umri wa vijana, sio lazima tu tuwe wasanii. Biashara yoyote unaofanya unaweza. Watu wameanza hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, lakini mpaka unaweza kutoboa. Lakini la msingi ni nidhamu, nidhamu, kuwa na heshima na kila mtu aliyetangulia, aliyokuwa mkubwa, aliyokuwa mdogo, unatoboa toboa brother.
Shukrani sana One.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana brother kwa time yako, kwa kunialika. Ehe, nashukuru sana kweli.
Mimi namaliza. One amesema vijana tusikate tamaa, na mimi nasema kwamba kukata tamaa ni mwiko. Ndio maana tupo na Kweli Clinic and Nutrition. Ndugu zetu ni watu ambao wanahusika na kutoa huduma za afya. Una PID sugu, via vya uzazi wa kina mama, lakini pia nguvu za kiume, matatizo ya ini, figo na mambo kama hayo. Wewe waguse tu hawa Kweli Clinic kupitia namba ambazo zinaonekana hapo chini, and then utanishukuru baadaye. Bila kuwasahau Mabati Zone Tanzania, ndugu zetu ambao wanatuwezesha sisi kupata ule ujenzi kuwezeka ama kupaua nyumba kupitia Mabati Zone Tanzania. Wanapatikana Tabata Matumbi, lakini pia wanatoa misumari kilo 5 bure, warranty ya miaka 10, wakuletea mzigo mpaka site. Mimi naitwa Biva Faiz, asante kwa Sajo nyuma ya kamera, watu wa SA, nenda kamata fungate la Muujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.